I hope sitalia kwa hii video yote kwa sababu zile vitu niko about kusema ziliniumiza kabisa kabisa. Na anyway, acha tu niende straight to the point kwa sababu mbona nikuzungushe na niko na kitu ya kukwambia. Na yenye hata mimi I wish ningeambiwa na mtu ama maybe watu hawaongeleangi hizi vitu enough, so hatujui ni nini inaendelea kabisa kabisa. Anyway, backstory kidogo, kuna time nilikuwa intern place fulani na kuna dem alikuwa anaketi mbele yangu, aliishi kuniambia, "Guy, usiolewe, usiolewe, zile vitu tumeonyeshwa kwa marriage." She always used to say, "Oh, marriage is a scam, marriage is a scam." Mimi ni nani? Mimi nikadhani mimi ndio nimejishindia. Guy, it's not even funny. It's not even funny. It's not funny because I'm so sad. Hata sijui, I think hata hii ni one way of dealing with emotions zangu, to be honest. So be kind kwa comments. I'm not in that business of kuumizwa tena. Anyway, so I was dating. So wacheni niwape ka story. Ka story. Sika story kwangu. Tukikapeana tutapeana kama kangu kwa sababu hata mimi nikijisikiza nashangaa huyu msichana kichwa what the key was not clicking. Anyway, so acha tuseme ni mimi nini, I'm the stupid girl. So I started dating this guy tukiwa campus. And tukiwa campus, mimi kwanza I was going through a lot because I needed a job. Like school was stressful, like home was stressful, like everything was just, I'm actually so grateful to God that nili graduate. Niliandika certificate nikaiangalia niko like, thank you Jesus for this blessing. Anyway, I digress. So, what was I even saying? Nimesahau. Okay, part 2.